نستعينه ونشكر له ونستعينه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sasa vijana wangu ama wajukuu wangu,
Ndio.
Ndio ustadhi.
nyinyi ni Waislamu?
Hawa ni wa KTN.
Ndio, ni Waislamu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ni Waislamu.
Ndio.
Ndio.
Kama nyinyi ni Waislamu, unajua Waislamu wakati wa Idi wanafanya nini?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kama wewe ni Muislamu, unajua wakati ya Ramadhani Waislamu wanafanya nini? Sawa?
Ndio.
Mtu ambaye anaweza kutofautisha ni mtu ambaye si Muislamu, si Muislamu.
Muislamu.
Sawa sahihi? Si Muislamu ndio anaweza kutofautisha.
Ndio.
Lakini kama wewe ni Muislamu, wewe unajua tu vitu ile kwa mfano last year kulikuwa na challenge kubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu ametunusuru. Pale mwisho kabisa Matiang'i akasema basi watu waende kuomba maombi na msikiti yao na makanisa yao, waende waombe. The last day, sawa, ile siku ya mwisho mwisho tumemaliza hiyo. Tumekaa miezi ngapi? 2 ama 3. Sasa ni Idi ya Udhuhia. Idi ya Udhuhia kazi yake ni kuchinja mbuzi, kusherehekea na maskini, kusherehekea na wale watu ambao hawajiwezi, kuwapatia nyama, kuwapatia sadaka, kila kitu kuwapatia. Hii ndio maana ya hii Idi hii. Idi ya Ramadhani ni kutoa nini? Zaka. Zakati mali, zakati sadaka, unatoa unapatia nini? Unapatia maskini. Leo sasa ni kuwachinjia mbuzi wale ambao hawajiwezi.
Na kama nikiweza kukuuliza ustadhi, ungependa kumwambia Muislamu gani ama yoyote ambaye anasherehekea wakati huu wa Eid, wakati huu pia wa COVID-19, kwa sababu tunajua COVID-19 bado haijakamilika. Ungependa kuambia nini?
Waislamu kwa ujumla wanajua COVID bado iko.
Ndio.
COVID bado haijaisha, na umuhimu wetu sisi ni kufuata maagizo ya daktari, maagizo ya serikali inafanya nini.
Iko. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tumeambiwa tutembee na mask, tumeambiwa to keep distance. Hizi zote, kwa mfano sisi hapa msikitini yetu, msikiti yetu iko namna hii, distance haijaisha, hatujawacha hiyo, hatujawacha. Unaona, mpaka tujue, tuambiwe serikali, tuambie basi sasa kidogo corona imepungua, lakini kwa hivi sasa corona inashuti tena. Saa hii ninavyosema hivi imeshuti. Jana ni watu ngapi? Elfu ngapi?
Jana ilikuwa ni 729. 29. Ndio.
729. Unaona?
Tuliona katika kaunti kama